Nazo zimenichanganya.
Wenyewe.
Pita, mlango uko wazi.
Ah, vipi bwana shemeji?
Safi, karibu.
Safi kwema.
Kwema.
Ah, aisee. Nikawa nataka nipite hivi. Nikaona ngoja nije kukusalimia hapa na kitambo.
Hamtaki kuja kuniona.
Na si unajua mambo mengi, si unajua maisha haya hapa na pale.
Kaka yenu hayupo na nyie wenyewe hamji. Kasema akirudi na nyie labda mtakuja.
Ah, mna unajua saa hizi mambo yamekuwa mengi kidogo, kwa hiyo majukumu na nini, si unajua? Tunapambana pambana huko kidogo, si unajua? Riziki zipatikane. Safi lakini.
Karibuni, msitusahau. Ah, tunashukuru. Fresh kabisa.
Au sio? Ah, safi. Hapa mbadilika sasa hivi.
Ah, ndio hivyo hivyo mdogo mdogo, si unajua tena.
Nimefanya fanya ukarabati. Ile ni rangi au wallpaper?
Ah, ile upepo. Sio rangi.
Pamependeza sana.
Asante.
Safi. Wakina Aiman ndo wako shule.
Wameenda shule.
Ah, bro anarudi lini?
Bado. Maana nimeongea naye jana. Na huko alipokuwa yenyewe network tabu, ukiongea naye siku moja baada ya siku mbili tatu ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini jana nimeongea naye, akaniambia bado.
Aisee. Ah, wacha apambane. Na mapambano yenyewe, unajua ukiwa mzima hivi bwana, unatakiwa upambane mpaka nguvu zikiisha, ukianza kuwa mzee tena unakaa chini. Kinakuwa kinaeleweka.
Kweli? Mungu atasaidia kwa kweli.
Kwa hivyo Mungu amsaidie. Kwa amsaidie. Na hali yuko shule?
Wote wako shule.
Sijaona siku nyingi.
Mimi hamtaki kuja jamani. Mpaka waite wajomba badala ya baba.
Ah, sio kwamba.
Anko, anko. Kumbe mababa. Ndio mnachokitaka.
Aisee. Huko mbeleni huko Mungu akisaidia atakuwa ananiona tu mara kwa mara. Sababu unajua sasa hivi si mambo yanakuwa mengi, lakini ya baadaye huko atakuwa anakuwa karibu na mimi muda mwingi. Atakuwa ananiita baba sasa vizuri.
Maana utasikia mama mgeni kaja, kumbe baba yake hamjui. Atasema mgeni. Ah, mama kuna anko amekuja, kumbe baba yake.
Ndio maana nasema hivi kwa sababu sisi hapa umeona sisi kabila letu liko wazi. Kwa hiyo itafikia stage wataniita baba vizuri, watakuwa wanakaa na mimi karibu kwa sababu umeona hata hii nyumba kaka anaikarabati, lakini najua siku moja inakuwa yangu. Inakuwa yangu kabisa.
Iwe yako kivipi sasa? Na wakati ana watoto wake. Na mimi nipo, inakuwaje yako?
Ah, na sio nyumba tu, hata wewe unakuwa wangu kwa sababu sisi kwetu inafahamika. Kwa mfano ikitokea kaka amekufa, mimi nalisi kila kitu chake. Kwa hiyo kaka akifa nalisi nyumba, nalisi watoto, nalisi mke. Umeona? Nalisi vyote vinakuwa vya kwangu. Kwa hiyo hata hii nyumba na vikarabati hapa mimi na enjoy. Na kwa sababu yeye mkubwa lazima aanze kufa. Kwa hiyo mimi lazima tu nilisi kwa namna yoyote ile. Hilo halipingiki.
Samahani, lakini hivi unachokiongea unakimaanisha au unaongea just a story? Ama una shida kidogo? Au uko sawa kabisa?
Shemeji.
Haujanywa chochote au hujaamka na hangover kama kusema labda uko sawa?
Shemeji, mimi niko vizuri kabisa. Hapa nachokiongea hata kaka mwenyewe mpigie muulize. Kabila yetu inasemaje? Ye mwenyewe mbona anajua?
Inawezekana hivyo vitu vipo na siwezi kukataa baadhi ya makabila. Hivyo vitu vinaweza vikawepo. Lakini ndo wewe unaweza ukakubali kupokea hivyo vitu?
Na ndio maana hapo unavyoniona mimi sipambani sana kwa sababu kaka kishajenga hii nyumba. Na yeye akifa mimi lazima nilisi, nalisi nyumba, watoto na wewe. Na kwa sababu mimi hapa sasa siwezi kuhangaika sio kujenga nyumba, sio kutafuta kiwanja. Ah, kaka hiyo kashajenga nyumba hii. Na yeye mtu mzima lazima aanze kufa.
Sasa wewe utampimiaje mtu uhai wake mpaka unamfikiria nani ya kufa?
Ikitokea mimi nimeanza kufa, utakuwa huo ni ubatili. Hata Mungu mwenyewe anatakiwa alaumiwe. Kwa nini unianze kuniua mimi? Mimi nimeanza, anatakiwa aanze kufa aliyeona jua.
Hiyo ni masharti kwamba lazima aliyeona jua ndo aanze kufa. Ikitokea nimekufa mimi, itakuwa huo ni wamenihujumu umri wangu, na lazima ionekane kabisa ni ushirikina. Kwa hiyo kaka mwenyewe anafahamu kabisa kwamba wewe hapa siku moja.
Sio wewe ndio ambaye utaweza kuleta ushirikina ndani ya nyumba yetu. Kwa sababu mtu wa kawaida mwenye akili zake timamu hawezi kuongelea habari ya kifo hali ya kuwa mtu yuko hai. Yaani unampangia mtu kufa. Kwa sababu mtu hata ukisema mambo ya kifo unasema simuombei mabaya, lakini wewe umesema moja kwa moja kaka akifa, kaka afe, nimlisi mke wake, nimlisi nyumba, wewe utakuwa uko sawa.
Sijampangia mtu kufa. Mimi hapa wewe hujanielewa kitu kimoja. Mimi nimekuambia kwamba hii nyumba inapoboreshwa hivi, mimi nafurahi. Kwa sababu siku moja itakuwa yangu. Tatizo liko wapi? Hapa nimeongea nini? Nimpigie simu kaka kama namba kama network iko vizuri.
Kwa hiyo mimi nimpigie simu kwa sababu ya upuuzi huu?
Muulize.
Siwezi kufanya kazi hiyo kwa sababu najua hicho kitu hakiwezi kutokea. Siwezi kupanga mipango ya Mungu. Hata kama akifa, mimi siwezi kuolewa na wewe, na uolewaje na wewe? Si bora nikuachie hiyo nyumba.
Hiyo sawa, kama utaacha nyumba sawa, lakini usije ukasema eti oh nyumba sio ya watoto. Nyumba sio ya watoto. Kama unaacha watoto unakaa, mimi baba yao ndo nakaa nao na oa mke mwingine.
Mimi nikuachie wewe ukae na watoto wangu.
Sasa unaanzaje kukiuka masharti ya familia yetu? Familia yetu sisi inasema mimi kwa mfano hapa mdogo wangu anayefuatia je yule, kwa mfano mimi nikioa mke, nikifa mimi, je anachukua. Na hiyo sio ombi, ni lazima.
Mimi mbona hajaniambia kitu kama hicho? Ndo kwanza nakusikia wewe.
Hajakwambia kwa sababu anajua nyinyi bado vijana, maisha yanaendelea. Ila ikifikia stage labda anaumwa sana, neno la usia la mwisho lazima akwambie kwamba wewe inatakiwa ulisiwe na mtu fulani.
Sasa akifa huko uhusia utakuwa unasikia wapi? Huko alipokuwa akafa.
Sasa na ndio maana mimi hapa nimekuletea ujumbe, lakini pia kuna wakubwa wengine kwenye familia, lakini pia inatakiwa uwe kuna ndugu zetu wengine tutaenda kuonyesha mfano kwa milisi. Wengi tu kaka zetu wazee waliozaliwa zamani wa milisi. Kwa hiyo tutakuonyesha mfano, utaijua familia yetu vizuri. Sisi ni watu ambao tunajua.
Sasa hao sio kwangu mimi.
Sasa wewe ndio maana nakwambia kwamba hata nilichokwambia hapa inatakiwa ujitunze. Kuchepuka kaka kisafiri mwiko. Usije ukaita ukimwi ukaja ukaniua mimi, kwa sababu mimi natengeneza mazingira bora ya nikikulisi wewe nikulisi ukiwa hauna mafua wala corona.
Wewe unawezekana uko huko sawa.
Haya mimi siko sawa. Wapige nyumbani, haya mpigie ba mkubwa.
Siwezi kupigia kuuliza mambo hayo kwa sababu najua hakiwezekani kutokea kwangu mimi. Siwezi kukataa kwenye mila zenu kwa sababu umesema za kwenu nyinyi, lakini kwangu mimi haiwezi kutokea.
Mimi sikulazimishi.
Kwa sababu hata nyinyi wenyewe hamjui mimi nimetokea wapi.
Sawa, mimi sikulazimishi. Lakini tu nataka kusema kama utataka kuishi hapa muda wote na watoto zako, hata kama mume wako akifa, basi anatakiwa uwe na mimi. Otherwise unatakiwa ukatafute makazi kwingine ukapange. Yeah. Ukapange na hakuna mtu atakayekusaidia. Ukitaka kuchukua watoto unalea mwenyewe. Sisi watoto hatulei mbali na nyumbani kwetu. Hayo ndo masharti. Hata si wenyewe hatujaondoka ondoka tu nyumbani. Tumekaa pale, kaka kutaka kuoa ndo kaondoka. Sasa mimi siwezi kutaka kuoa saizi au siwezi kutaka kutoka nyumbani saizi kwa sababu namsubiria kaka. Anaweza akafa muda wote, mimi nikioa atakulisi nani wewe? Basi sawa, mimi nilikuwa napita hivi niwakusalimia hapa shemeji. Kaka ukimpata msalimie, mwambie mimi nilipita hapa.
Yaani sitamani hata kukuona tena, sio kumsalimia tu.